CHAUMA ina mkono wa nani hadi inasimama kwa namna ile hivi sasa?
Nadhani ni chama chao wenyewe. Siwezi nikasema wana mkono wa mtu fulani wakati wana mwenyekiti wao na viongozi wao na wananchi wao.
Lakini tunaona tofauti ya wakati ule CHAUMA na sasa hivi. CHAUMA ya sasa hivi tumeiona na uwezo wa kuendesha vikao ambavyo kwa ukubwa wa chama ni ngumu, haina wafuasi wa kutosha. Nani yupo nyuma yao kuhakikisha wao wanafanya yale wanayoyafanya hivi sasa?
Kama Chadema wanafanya mikutano yao na wanatumia tone tone, basi na wao wanaweza wakawa na wafuasi wao wanaowafanya waendeshe chama chao. Ila sina imani kwamba kuna mtu yupo nyuma yao. Na kama kuna mtu yupo nyuma yao, basi ni watu wa chama chao ndio wapo nyuma yao, kwa sababu huwezi kumpangia mtu anachokihitaji. Na ndio maana wana mwenyekiti wao, wana sera zao na wana viongozi wao. Na ndio maana sasa hivi ukiangalia wana mvuto kwa sababu wamepata viongozi wenye mvuto ndani ya chama chao. Na tunaangalia watu wanahama, wanaenda CHAUMA, wengine wanahamia vyama vingine. Tumeangalia Madeleka juzi kahamia ACT Wazalendo. Ni mtu jinsi gani anavyopenda kwenda chama ambacho anahisi sera yake itamvutia. Kwa hiyo sio jambo la kusema kuna mtu yupo nyuma yake, hapana. Kila chama kina misingi yake na katiba yake. Ndio uzuri wa vyama vya Tanzania, ni haki.
Unahisi madaraka ndo yanawafanya wahame chama kimoja kwenda chama kingine?
Yawezekana, kwa sababu hata waasisi wa hivi vyama walikuwa na ama kwa sababu ya madaraka. Tukiangalia upande wa Maalim Seif, tukiangalia upande wa Augustino Mrema, tukiangalia upande wa viongozi mbalimbali ambao wanahama, nadhani ni sehemu, kwanza ni sehemu ya madaraka, lakini na pia ni sehemu ya kuhitaji ilani ya chama fulani, kwenda niende nikafanye nini katika kile chama. Lakini pia tukiangalia kwa mfano katika ndani ya chama cha Chadema, tulitegemea, kwa sababu mara ya kwanza walivyokuwa wanaanzisha sera zao, niliamini walisema hakuna kuhama chama. Lakini mpaka sasa hivi wanapofika kuhama chama, inaonekana kuna vitu hawajavipenda ndani ya chama. Na wao kitu ambacho wanakipigia kelele hawajakipenda ni no reform no election wakati wa uchaguzi. Hawataki kususia uchaguzi. Unamwachia nani uchaguzi wakati ni haki yako kugombea na kuchagua?
Chadema wanaamini hakuna haki katika uchaguzi, hakuna usawa katika uchaguzi. Wanataka reforms zifanyike ili kila kitu kiwe sawa. Lakini waliohama wanataka kuwa viongozi wa bunge na madiwani. Unaona msimamo wa chama na baadhi ya waliohama walikuwa ni moja kati ya sehemu ya watu walioanzisha no reforms no election wakati wa Mbowe. Kwa nini ilivyosimamiwa wakati wa Lissu wakaona wahame na sio kuisimamia ile kauli ambayo hata wao waliisimamia kipindi cha Mbowe?
Kwanza nakumbuka nishaisema kwamba no reform no election imepotea kabla haijaanzishwa. Unakuja kuleta no reform no election wakati wa uchaguzi. Hamna mtu atakayesusia uchaguzi. No reform no election inahitaji vitu vya kikatiba vibadilike. Hauwezi ukabadilisha katiba kwa mwaka mmoja au kwa miezi mitatu. Katiba ni process. Hauwezi ukakaa tu. Hata Jaji Warioba alipokuwa anaiandika rasimu ya katiba, hawezi akakaa kwa muda mfupi tu akakamilisha mambo yote. No reform no election, reform ambazo zinafanyika tayari tume ya uchaguzi imeshafanya baadhi ya mabadiliko. Waingie ndani ya uchaguzi, wafanye uchaguzi. Nadhani hakuna mabadiliko mengine ambayo yatachukua muda mfupi. Wenyewe wanang'ang'ania kwamba NEC inachaguliwa na rais. Ni process ya katiba. Katiba inabidi ifanye mabadiliko. Kwa hiyo katiba ikifanya mabadiliko na katiba kufanya mabadiliko ni muda mrefu sana. Kwa hiyo huwezi ukaja tu leo ukasema kwamba hii katiba ifanyiwe marekebisho ndani ya muda mchache. Ni kitu cha process. Katiba kubadilika ni process.
Lakini kuna rasimu ya Jaji Warioba. Kwa nini isiidhinishwe au kusainiwa kuwa katiba kisha tuangalie kingine kinachokuja mbele baada ya kuidhinisha rasimu ambayo ilitumia gharama kubwa kuandaliwa ili kuwa katiba ambayo itakuja kutumika Tanzania?
Katiba ikishakuwa ina katiba kwa muda wowote ni mapendekezo kutoka sehemu mbalimbali. Na yakishachukuliwa yale mapendekezo yakapelekwa yakabadilishwa, basi katiba inaweza ikakubalika. Lakini mpaka sasa nadhani kuna vitu havijakamilika, na ndio maana bado ile katiba haijatangazwa. Bado kuna vitu, ndio maana kama unavyoona watu wanataka reforms, lakini reforms wanazozitaka zipo ndani ya katiba. Kwa hiyo katiba ikishabadilishwa kwa ukubwa wake ndipo itakapokuwa rasimu mpya ya kuanza kuitumia hiyo katiba. Nadhani kuna mambo bado ambayo hayajakaa sawa.
Umesema inawezekana haijakamilika, lakini bunge la katiba nakumbuka waliidhinisha na kusema rasimu iko tayari, kilichobaki ni kusainiwa na rais kuwa katiba ya nchi. Kwa nini isitumike rasimu ambayo ilitumia gharama kubwa za kodi za wananchi, alafu baadaye tukafanya marekebisho hayo madogo ambayo wewe unayasema katika hiyo rasimu mpya ya katiba ambayo ilipitishwa na wananchi wote wa Tanzania?
Kama katiba itatolewa na baadaye ikaja tena ikafanyiwa marekebisho, hiyo itakuwa sio rasimu mpya ya katiba. Kwa lazima mambo yote yaliyopo ndani ya ile katiba yarekebishwe na maoni ya ile katiba yarekebishwe. Ndio maana nimesema hii katiba ni process. Hauwezi ukaja tu leo ukatuambia kwamba rasimu mpya ya katiba hii hapa basi tunaomba tuipitishe. Kuna watu wanaipitia, ndio maana tuna waziri wa katiba na sheria wanaiangalia, pia tuna majaji wakuu ndani ya nchi hii wanaiangalia. Kama kuna mapungufu haiwezi katangazwa katiba kwamba itaanza kutumika katiba hii mpya. Na ndio maana mpaka sasa bado kuna changes ambazo zinabidi zifanyike ndani ya katiba, na ndio maana hauoni ikiletwa mbele ya watu kwamba hii tayari sasa imekamilika kuanza kutumiwa. Isije ikapigwa kelele tena kama mwanzo ambapo katiba yetu ilikuwa inaonekana ina changamoto.
Lakini katiba hii ambayo tunaitumia sasa hivi ilikamilika kwa wakati wa Nyerere ili itumike kwa Tanzania sasa hivi, na bado inakosolewa na ina madhaifu ndani yake. Unaamini katiba mpya ikiletwa leo hii haitokosolewa na madhaifu yoyote hata ipitiwe na wakina nani?
Kama kila mtu atatoa mchango wake wa kuhusiana na katiba kama wanavyotaka sasa hivi wenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwamba wanataka mabadiliko, basi mabadiliko wayasubiri. Katiba bado watu wa katiba wanafanyia kazi ya kubadilisha vitu ambavyo vinahitajika kufanyika ndani ya katiba. Na ndio mapendekezo ambayo watu wanayahitaji haya, ili katiba ikija kutoka isije ikatoka mwisho wa siku watu wakaja wakaanza kuilalamikia tena. Kwa hiyo nadhani kwanza wanasiasa wanataka kubadilisha nchi iwe ni sehemu ya wao kupiga dili zao. Kwa hiyo wanahitaji katiba zifanyike, changes zifanyike ndani ya katiba, lakini katiba yetu sisi ni process kidogo kufanyika. Lakini kwa aina nyingine ya Watanzania wanaoishi ndani ya nchi, katiba bado inawalenga wao. Lakini kwa upande wa wanasiasa bado kama imekuwa ni changamoto.